Mambo vipi?
Bana, mimi niko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bendera zinapepea.
Bendera lazima ziendelee kupepea.
Inakaribia kupepea nusu mlingoti sasa.
Hakuna, zitapepea mwanzo mwisho, bado haijaisha.
Mechi imebaki moja tu.
Sawa, zitaendelea kupepea. Tuna mambo mengi, tuna FA. Bado zinaendelea kupepea.
Kwenye ligi mmeshapiga saluti au bado?
Haiishi mpaka ishe, mpaka ishe.
Haiishi. Bwana, kila mmoja anashinda za kwake.
Nimekwambiaje? Haiishi mpaka ishe.
Nini kinafanya wana Simba mjiamini? Bado mechi moja moja tu.
Umeliona li Simba hilo? Sio Simba, li Simba. Utake usitake utafungwa.
Lakini na wao Okello uko naamka.
Ah, magoli ya kutengeneza bwana.
Katoka na hat-trick leo.
Ah, bwana we. Hebu hivi vitu tubaki tunacheka tu. Yaani ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni.
Haya ni maajabu ya Musa.
Yaani ajabu ya Musa. Yaani unajua kuna vitu vingine wanavilazimisha. Unajua unalazimisha kuwa Mwakitalima hapo wewe sio Mwakitalima. Unalazimisha kuwa Eliki Bisawala, huwezi kuwa Mpanzu.
Kwamba na kiatu pengine wanakitaka cha mfungaji bora.
Wapi?
Faisal leo ana 15.
Bora achukue mwanangu. Yule mimi sina bana naye. Amepambana mwanangu yule. Mwache achukue pesa. Faisal sina heshima kwake, mwache achukue.
Yeye ana 14, anakuja kuja kuna mechi moja ya mwisho hapo.
Nani?
Ala ni okay.
Achukui kiatu. Nitavua suruali kutoka Meja Isamuhyo mpaka Mbezi Magufuli.
Ah, Mwakitali.
Akichukua kiatu yule mtoto yule, navua suruali kutoka hapa Meja Isamuhyo, nitatembea na boksa mpaka Magufuli. Nakwambia, labda wampe mpira ashike mkononi aiweke mule, achukue tena aiweke mule.
Anaweza hat-trick hiyo ya pili ya ligi kuu bwana.
Ya iko wapi bwana za kupewa bwana wewe?
Kapewa.
Bwana wewe. Hebu yaacheni haya mambo jamani. Huu mpira una falsafa zake, mpira una magoli yake ya kufunga. Wanafunga kina Libasse Gueye, Asetoula. Magoli ya kutengenezwa haya yanapikwa jikoni? Hakuna.
Sasa hapo ndo wanakuja kumlinganisha na Chama.
Chama atabaki kuwa chama. Chama ni mmoja tu Tanzania hii, vingine vyote ni vyama vya siasa. Chama ni mmoja tu, na uwezi ukafananisha mbingu na ardhi. Mbingu itabaki kuwa mbingu tu. Yaani chama ni kama mtu unafananisha tui la nazi na maziwa. Chama ni maziwa au wengine ni tui la nazi.
Ni kweli dua lenu lilikuwa kwa Azam, limeenda TRA, bado imeshindikana.
Ngoja nikwambie kitu, mimi sijawahi kumwombea dua mtu fulani eti kwa sababu mfano mimi najitegemea mwenyewe, siwezi kumwombea mtu eti anisaidie maisha yangu. Uongo. Au wanaolopoka eti tulikuwa hatujaomba msaada kwa mtu. Simba, yani Simba ni klabu ambayo inachukiwa nchi hii kuliko klabu nyingine yoyote na wote wa Tanzania.
Na nani sasa?
Mimi nakwambia
Lakini si mpo nyie wenye Simba yenu.
sisi tunataka kuhama hata nchi, twende zetu Kongo huko tukawe wa Kongo.
Kwamba mnaona hata ubingwa huu mmeukosa kwa sababu ya kuchukiwa.
Ndio fitina dhahiri, yani dhahiri ya kuinyong'onyesha Simba kwamba Simba asichukue ubingwa, ilikuwa ni nyeupe kabisa.
Mpaka sasa Mwakitalima, ukiambiwa uzungumze, kitu gani kimekukosesha ubingwa msimu huu?
Marefali wa nchi hii. Tena sio hilo, na lina niuma lingine. Hii nchi tunaendeshwa kisiasa mpira. Hebu tuondoke mpira kisiasa, mambo haya yalishapitwa na wakati.
Tucheze mpira.
Tucheze mpira, tukicheza mpira Simba bingwa mara 850. Nakwambia ukweli.
Simba
Sisi Simba anacheza mpira kwa maelekezo. Simba leo asishinde, Simba leo draw, Simba afanye nini? Leo hii ninawalaumu bodi ya ligi na ninawalaani mwanzo mwisho, na wanifungie nisije mpirani miaka 100. Huwezi ukatupeleka Simba gombani sisi wakati viwanja tunavyo hapa.
Kombe la FA.
Mapinduzi Zanzibar, kombe la Muungano Zanzibar, sijui nini hapa Tanzania, na maana sisi hatuna viwanja. Wanaendesha mpira kisiasa. Mkome tena, niwaambie bodi ya ligi msirudie. Wanatukomoa sisi mashabiki. Sisi tunalipa hela zetu, hatutegemei misaada kama hao wengine. Umenielewa? Hawa bodi ya ligi wanatukomoa, wanafanya makusudi, wanafanya mipango Simba isichukue CRDB. Tunajua vikao wanavyovikaa huko Salamanda. Tunajua, nikwambie ukweli, ni mpango mmoja wapo wa bodi ya ligi kuinyong'onyesha Simba Sports Club, na sisi tunawaambia hatutaishi na nyie mwanzo mwisho.
Kwa hiyo ni mpango mojawapo wa kuwanyong'onyesha. Lakini si mlisema nyinyi popote pale huwa mnacheza.
Ndiyo, ni popote pale, lakini hii ni Tanzania bara. CRDB kwa nini uipeleke kule? Mbona mechi za Zanzibar hazijawahi kuja kuchezwa Tanzania? Kwa nini wasizilete huku? Ina maana sisi hatuna viwanja, wao ndio wana viwanja bora.
Kuliko shamba la bibi lile pale uwanja wa Uhuru liko hivi, kwa nini wasilete mechi pale?
Wana Simba hilo hamjawaunga mkono.
Yaani mimi ninawachukia bodi ya ligi, ninawalaani na hii dhambi itawatafuna mwanzo mwisho. Bodi ya ligi hawawezi wakatupeleka Gombani sisi.
Lakini sio bodi ya ligi bwana.
Ni nani?
Kombe la FA.
Kombe la FA wanaongoza wako chini ya nani?
TFF pamoja.
TFF wako chini ya nani?
Ni TFF na wao.
Bodi ya ligi. Bodi ya ligi TFF ndio wale wale tu. Sawa sawa na Asha na Aisha. Mimi nakwambia bodi ya ligi TFF, bodi ya ligi TFF sawa sawa na Aisha na Asha tu. Wale wale Dula kumwita Abdalla.
Shukrani sana.
Niwaambie tu tutakwenda huko Gombani na tutachukua. Sawa, endeleeni kufanya mnavyotaka. Simba itabaki kuwa Simba, Simba hawezi kubadilika kuwa chui hata siku moja. Ninawaambia mliopanga kutupeleka Gombani, mshindwe na mlegee na nafsi zenu mnyong'onyee, mnahitaji maombi juu yenu. Asanteni, tukutane Gombani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.